Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa Babu Kubwa, ambayo ni DarLiveTrends, na ukiwa hapa lazima uwe na furaha, uwe na amani na kupata zile update ambazo kusema za ukweli utaenjoy, utapenda. So unachotaka ukifanya wewe sasa ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, kwa sababu hapa bana utaweza kupata update za mastaa wote wa Bongo lakini pia Afrika. E bana, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa katika mvutano kwa muda mrefu sana, lakini pia wamekuwa wakiwavuta mashabiki zao na mashabiki hawaelewi kabisa kitu ambacho kinatokea kwao, na wakionekana kwamba hawajui wawe kwa upande wa Diamond Platnumz ama wawe kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu sometimes kama vile dishi zinayumba kwa wote na kila mmoja kuonekana kwamba signal search, kwamba wote hawaonekani kabisa na wote hawapatani kabisa. So lakini kwa this time tunaona kabisa ikiwa ni birthday ya Queen Darlin ambayo imeweza kupita jana na kuonekana kama vile kuna signal fulani zinataka kurudi ama kuunganishwa kutokana na birthday party ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz na kutokana na birthday party ya Queen Darlin. Kitu hicho hapo bana kimeweza kuhappen jana, ambapo Tanasha Donna Oketch aliweza kumuishi birthday Queen Darlin, kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kukishuhudia kabisa na aliweza kuambiwa na dada yake Queen Darlin ambaye ni mwanahawa huyo, kitu ambacho kusema za ukweli inaonekana kama vile pia Diamond Platnumz aliweza kupenda kitu kile pale ambacho ameweza kufanyiwa dada yake Queen Darlin na Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kusema za ukweli ameshindwa kujizuia na kuanza kuongea vitu vingi sana ambavyo kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli angeweza kuongea. Lakini bwana Diamond Platnumz ameonekana kupendezewa sana na kile kitu ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch labda angeweza kuruka, labda angeweza kufanyaje na asingeweza kumuishi Queen Darlin. Lakini kitu ambacho kiliweza kutokea ni kitu cha tofauti sana na Diamond Platnumz mpaka akaamua ku appreciate kwa kile kitu, na kitu hicho hapo tunaweza kusema kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kuunganishwa na birthday ya Queen Darlin, kwa sababu haya yote asingeweza kutokea kama tu party ya Queen Darlin isingeweza kufanyika, kwa sababu watu kibao walikuwepo pale na kusema za ukweli kulikuwa kumedamshi sana na kila mmoja aliweza kujionea vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea pale. So bwana, sio mbaya, tunaweza kusema kwamba Queen Darlin inabidi sana apongezwe kutokana na situation ambayo imeweza kutokea ile tarehe jana, tarehe 4 hiyo hapo, kwa sababu ni kama vile kimekumbukwa ama kimekumbushiwa kitu fulani kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kama utaweza kugundua Diamond hajaweza kufanya birthday yoyote juu ya mama Diamond Platnumz, mama Dangote, lakini jana tumeona Queen Darlin imeweza kufanyika na kila mmoja akipenda kitu ambacho kimeweza kutokea jana kwa Queen Darlin, lakini pia kitu ambacho kiliweza kuunganisha ama kiliweza kukumbusha kidogo juu ya mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu jana ni kama vile wame joint tena ama wame intersect tena, kwa wale watu wa lugha ya mathematics tunaweza kusema wame intersect. Kwa hiyo kitu hicho hapo bwana, kusema za ukweli ni kitu ambacho kila mmoja asingeweza kufikiria kama kingeweza kutokea, lakini tumeona kabisa kimeweza kutokea na kila mmoja hajaamini. So bwana, Tanasha Donna Oketch atabaki kuwa mwanamke bora kwa sababu Tanasha Donna Oketch kila kitu ambacho amekuwa akikifanya ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa gudi, lakini pia kila mmoja amekuwa akimsifia kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kama utaweza kuona kwamba amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti na vitu tofauti tofauti, kusema za ukweli vimekuwa kama vile kusema za ukweli vimekuwa vikishawishi Watu na watu wengi wamekuwa wakimpenda kwa sababu mtu kama Tanasha Donna Oketch kama uliweza kuona kuweza kumuishi Queen Darlin ni kitu ambacho kusema za kweli kila mmoja hajaweza kutegemea kama angeweza kufanya kitu hicho hapo, lakini tumeona amefanya na watu wameshangaa, na ndio hivyo siku imepita na jana ndio hiyo hapo imeweza kupita na vitu kama hivyo visha happen. So ni heshima tu ambayo anazidi kujijengea na watu wanazidi kumwamini Tanasha Donna Oketch kwamba ni mwanamke ambaye anajielewa, ni mwanamke ambaye ana roho nzuri na mambo mengi sana ambayo yeye amekuwa akiyafanya. So bwana Queen Darlin ni mmoja kati ya watu ambao tunaona kabisa wameweza kufurahia kile kitu ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangeweza kufanya kitu ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile kuna mtiti bado ambao unaendelea kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kutotaka kuwa kwaro ama kuwakera wale mawifi wa Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana na anajua kabisa maisha ni seko, so unaweza usizunguke lakini tu pia dunia ikakuzungusha. So hataki kabisa kucheza na dunia jinsi hii ilivyo, lakini pia hataki kufanya vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikimletea shida katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndicho ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa humble, amekuwa very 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 careful na binadamu. So hapo utaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu wengi wamekuwa na attention kubwa kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu mpaka mume wa Queen Darlin Isihaka ukiona mpaka yamemfika hapa na kuweza kuongea kile kitu ambacho kila mmoja asingeweza kuamini kama yeye angeweza kuongea na ameweza kuongea. So kitu hicho hapo ni kikubwa sana na ni kitu cha kuzingatia sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kila mmoja anajua ni mtu wa aina gani, lakini pia kila mmoja anafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa mtu wa tofauti sana na mtu ambaye yani yeye anaweza kufanya kitu ambacho kusema za ukweli kikaweza kumshangaza mtu yoyote na mtu yoyote akawa saidi yake. So tumeona Isihaka ni mmoja kati ya watu mpaka wanatamani kuona ama anatamani kuona ndoa ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Ujue ni kweli kabisa Tanasha Donna Oketch amekuwa akideserve kabisa kuolewa na Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umepata kile kitu ambacho ni bora na kile kitu ambacho umetegemea kukipata wewe. So ni time yako hiyo hapo ambayo utaweza kudrop comment yako hapo chini ya video yetu, lakini pia mwambie mwanao pia asisahau kushare, kulike, kucomment wewe hapo pia, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuweka video mpya.